Life has no balance. Life is no balance. No balance in life. Watu wanahangaika. Watu wanaona mambo. Watu wanapatana. Hapo kwa marriage watu wanaoana. Na vituko iko kwa mandoa hapa. Unadhani mtu mwenye hajaoa akiona vitu kama hizo unadhani anaweza oa kweli? Hapo sidhani. Someone who has not got married akiona vituko ambazo zinaendelea kwa maboma, hakuna mwenye anaweza oa. No, stupid, pumbavu. Sasa hii maisha ni ngumu. If I may ask, simple question. Kwanza senior Dave, places kama hizi ukienda, hakikisha uko na polisi. Huyo mama afungulie mashtaka. Nimesikia hakuwa na provide chakula. Maana chakula naye ni muhimu. Yeah, ni muhimu. But how do you solve this? How can you solve this? Unajua Baba Kafue is going to lose all. He's going to lose all. Hiyo ndio kitu nimeshaona. He's going to lose those wanawake wake wote na atakuja kuomba Mama Kafue msamaha. Take that to the bank. I'm telling you the reality. Na Baba Kafue atarudi kutafuta Senior Dave. Sasa wacha kule kiburi, asiye ni nani? Unadhani mimi ni nani? Kwani unadhani wewe ndio DCI peke yako? Unatuaibisha sana, unataibisha wanaume. Ati wewe ni DCI sasa unachukua advantage ya bibi wa watu. Kuna wanawake wengi sana hawana mabwana. Si uende utafute hao. Must you take the wife of someone? Someone's wife really? Huyu mzee amerogwa, sikudanganyi. Makosa number 1, huyu msichana huyu huyu mwanamke huyu amefuata huyu mzee kwa sababu ya mali. Kwa sababu mwanamke akili timamu angeambia huyu mzee, hapa ni kwa bibi yako. Mimi nitafutie nyumba ya kama unanitaka, tafutie rentishie nyumba yangu. Hapa tuache bibi yako. Hii ni nyumba yake ambayo umejenga na yeye. So there is no need wewe kama wewe una akili, unajua huyu mwanamke ana akili timamu, hata bwana yake ana akili timamu. Nimemhurumia, lakini the speeches from that man, it shows us many things. Yes, nimekubali hana kazi. So much painful. This kind of people, hawa ndio watu wanapata asaidiwe, pata support. People like this guy mwenye amewachwa na bibi huyu. So maisha inakuwa ngumu hapo kwa ndoa. I'm telling you, mwenye hajaoa akiona vitu kama hizi hasitamani kukuwa na girlfriend peke yake. Manake hii ni vituko, hii ni manywanda. Things are mixed. Vitu zimekuwa mix. Mambo ni noma. Senior Dave, tafuta Fred. Sijui Fred yuko wapi. Nilisikia atapelekwa Tanzania. Please asiende. Tafuta ofisa, solve this issue. Hii issue ni ngumu. Kwanza huyu mama not that hata ingililiwa juu ameacha sijui amekuja kwa huyo mzee. No. The reason why anaweza fungwa frustrating the children. Hata kama alisema mtoto ni damu yake, lakini simsaidiane. Msaidiane tu. Hii maisha is no balance kwa hii maisha. Hii pesa imeleta mambo mengi. Hey, mtu kama ana pesa, hey. Fanyeni kazi kwa bidii. Hii mambo imekuwa noma. Nimeshangaa. Huyo kijana mwenyewe hana nguvu. Dave naye anamcheka. Hata mimi namhurumia huyu jamaa swali. Dave, tafuta security. Tafuta police officer. Enda hapo. Huyu mama apige makofi moja. Hadi macho yake ione, macho yake maybe ajui hata yuko wapi. Makofi kwa element yake. Makofi moja. Na today I'm telling you, today is the first of December. Huyo mama, huyo jamaa, huyo mzee huyo lazima aombe bibi yake msamaha. Manake huyo mama, huyo malaya yake huyo hawatakaa na yeye. Take that to the bank. Utaona?
Na mtasema sikusema, na nimesema leo, hawatakaa. Hawatakaa. Atarudi kwa yule jamaa. So Dave, you should come up with a good idea ili huyu jamaa pate support. Kwanza wache pombe, aende aombewe aache pombe. Mwenye anakunywa pombe hawezi fanya lolote. Haezi, haezi. Hiyo unaacha una bibi. Unakunywa pombe kivipi? Utatafuta hiyo pesa unakula na pombe. Nimekuonea huruma lakini lazima nikupige pia kidogo. Wewe unakunywa pombe, umerogwa na pombe. Uko na bibi na watoto. Watakula nini? Surely, watakula nini? Eh? Watakula nini? Answer me, pumbavu. Watakula nini? Mimi hapa na blame huyu mzee. Kwa all these games, I blame huyu mzee kabisa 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 na yule madada huyu. Juu umejua huyu ni baba ama ulidanganywa huyu si bibi ya mtu. Ukiona msichana anakwambia yeye si bibi ya mtu, nione matiti yake imeanguka. Imeanguka, yasimama. Huyu ni bibi ya mtu. Ama ukiona msichana matiti imeanguka tayari, haizi kudanganya ana mtoto, hakunayo. Kama ana na ametoa mimba, kama imeanguka na ana mtoto, ameua watoto wengi kwa tumbo. So let's be serious with this life. Life is very dangerous. We are staying in the world. I don't know where the world is ending. Otherwise, continue subscribing this YouTube channel. Mimi nimechanganyikiwa. Huyu mzee natamani ipatikane amekatwa shingo.